My Kenya people, I remove cap for you. I remove cap for all my Kenya brothers and sisters. You see what you are doing? We Nigerians, we are proud of you.
Whenever you come across any Kenyan in your entire life, just use 1 minute of your time to say, thank you, Kenyans, for everything you are doing for the world. Because are you seeing this hospital right here? What? Kenyans are on it again.
Do not stop. Don't stop until you, the Gen Zs, take over the system.
The youths are on it again because this time around, the youth are saying they are contributing. Like, they don't care if it's their last penny in their pockets, but they must build an ultra-modern state-of-the-art hospital in their country because they say their government keeps failing them over and over again, and Kenyans cannot fail Kenyans.
I mean, hospitals in this country have been created by Kenyans through Sadaka. That's why you have Faith and Mission hospitals. You have about 100 hospitals created by Kenyans just by giving Sadaka and building hospitals. I mean, President William Ruto is currently building 70 hospitals being built by KDF. So, I mean, if TikTok can organize itself and do another modern hospital, brilliant. Hospitals, such initiatives are welcome, and that's a very brilliant idea.
So Kenyans will stand for Kenyans, with Kenyans, by Kenyans, everything. They are out for themselves. If the government can't help them, they will help themselves.
Kama hiyo hospitali inaanza kujengwa, I am in, I am 100% in. And by the way, kama hiyo hospitali itajengwa na isimame, mjue mko na msee wa kwanza wa call center. I will work for the first 6 months for free. Nitaifanya for free. Hiyo call center, I will do it for free.
And the main aim of this hospital, guys, guess what? It's going to give free essential facilities to the needy. Do you know what that means? Free essential facility to the needy? This is, yo, mind-blowing. Big ups to every Kenyan right here. I appreciate you all so much. God.
Nataka kuwavulia kofia tena vijana wa Gen Z katika mtandao wa TikTok. Wakenya, you are who you think you are. Revolution inaanza pale katika mtandao wa TikTok, Mwashumbe. Jana Wakenya wakakusanyika, wakakaa chini, wakapiga mahesabu, wakasema jamani, sisi ndo wale watu ambao tulisafiri tukaenda mpaka Othaya kwenda kusaidia Kaluma Boy, tukamwona babake anavyoteseka pale Othaya, hospitali zikiwa bado zinamtoza toza hapa na pale na hela hakuna.
Ndio. Exactly. Exactly.
Wakasema basi tunakwenda kujenga our own hospital,
Kwani iko TikTok Hospital.
TikTok Community Hospital. Mpaka picha imewekwa pale ya TikTok Community Hospital, inapendeza, naipenda. Pale kwa entrance wakasema this one is going to be a free healthcare hospital, ina provide free healthcare kwa Wakenya, itakuwa ni bure bulashi. Na tayari katika mtandao wa TikTok, unajua pale kuna Wakenya ambao wamesoma, kuna ma accountants pale, pale ndani kuna watu ambao wamefanya inaitwa nini, auditing na kadhalika, wameanza kupiga hesabu tayari, wakasema hii hospital itatukost pesa ngapi?
Washasema paka it will cost them 1.5 billion.
1.5 billion. Madaktari wako pale ndani ya mtandao pia wamesema mimi I am a doctor, mimi ni surgeon, nitakuwa na offer free services.
Ndio. Kwani iko nini?
Alafu manurses pia wakiwa katika hospitali zao wamevaa magwanda ya kazi.
Yes.
Nurses wanasema mimi ni unaniona ni mimi ni nurse, nitakuja pale nita offer free services katika hiyo hospitali.
Kwani iko nini? That's the way to go.
Mwashumbe, watu wameanza kupiga mpaka hesabu. Naona Mkenya mwingine amesema ni kana kwamba Wakenya wameambiwa watoe shilingi 400 400, 400 400 only.
Yes.
Kuna mmoja amesema mimi nitatolea Wakenya watano, anauza miwa, anasema mimi nauza miwa hapa, lakini nitatolea Wakenya watano hiyo 400, maana kuna wale ambao hawana hela.
Kwani iko nini? Ehe. Hata pia mimi nitatoa.
Kuna mwingine amesema nitatolea 100.
Mimi pia nipo.
Hii hospitali, Mwashumbe, nimeanza kuona kama itajengwa.
Mimi it's high time Kenya sasa wataamua sasa acha tujifanyie. You know, because kuna watu ambao wanafaa kufanya but they're not doing it.
Yes.
Hey.
Ni hatari sana ukiona nchi wananchi wameanza kufikiria namna hii.
Mimi yes.
Mimi nikajiuliza jana kuona vile Wakenya wanajitolea, madaktari wanajitolea, manasi wanajitolea, Wakenya wengine wanasema mimi nitachangia watano, nitachangia nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikasema Adui wa Mkenya ni nani jamani? It looks like Kenyans love each other.
Exactly.
Kenyans love each other. And they want to support each other.
Exactly. Yes.
They want to help. Na nikajiuliza adui wa Mkenya huwa ni nani kwani?
Adui wa Mkenya.
Naam.
Adui wa Mkenya.
Nani? Nani huyu ambaye ana
Si anajijua? Mimi lakini niko tayari by the way.
sawa tu.
Mimi kama Mwashumbe niko tayari.
Mimi nitashikilia.
Nitajitolea.
Mimi nitashikilia pia.
Nitajitolea pia mimi.
Hata mimi nitashikilia.
Kama hii hospitali inafaa ijengwe isaidiwe Kenya, I am ready.
Hata mimi Mwakideu niko tayari. Nitajitolea kabisa, nitawekeza kwa hii hospitali.
Nitaweka.
That's what's trending this morning.
You all are amazing people. You are amazing people. Keep doing your thing. The good Lord is watching you all. Your ancestors keep blessing you all. After everything they just did for Kaluma Boy, just like a few days ago, all the money contributed, the expenditures that they had, the opportunities they gave Kaluma Boy, they are not ending there, and they said they will go further to much more Kenyans. Yeah, what a time to be alive. You need to be proud to be a Kenyan. I love them. I so love them.
Jeng it, jeng it, jeng it very fast. Nini hili nasikia ati Gen Z wanataka kujenga nini? Hospitali yao ultra modern. Baka hesabu imefanywa. Baka hesabu imefanywa kila Gen Z 400. Na wenye hawataweza kutoa hiyo 400, kuna wenye watasaidia kulipa. Kuna wenye watawasaidia, kuna Gen Z wako nazo. Wanaweza toa for 2 or 3 or 4 people. Hiyo hospital, wacha nikwambie, Kenyans, we are impossible. You can't us. You can't hutuwezi. Ulimwengu inatuangalia hivi inashangaa, whom are these people? Atiki ultra modern. Nasikia mpaka watu wengine wamejitolea shamba za baba zao, kesi baadae. Yes, na wengine wanasema I will volunteer my services. Madaktari wamejaa hapo. Na wengine wanasema hata mpaka viwete wamesema mpaka wheelchair watapeana zao zitumiwe kwa hiyo hospitali. Tafadhali jeng it. Hiyo kitu hospitali ijengwe haraka. Jeng it, no discussion. Yes. Sasa ndio ulimwengu tumeanza kuwaonyesha wanashindwa, we are whom. Hata mimi nitavolunteer, nitakuwa ninakuja once a week kuchekesha wagonjwa. Yes, because laughter is also medicine. Laughter is medicine. Usifikirie sio dawa, is medicine. Hata mimi ijengwe haraka sana. You can't us, Kenyans, you can't us. We are a different breed. Nagoja muone. Inaenda mpaka CNN. I am not a prophet, but I can see. Jehovah, ati Kenyans wakiamua kushikana kufanya kitu nivyo, yani ninaona tu vitu. Tunatoka hapa, next ni hii, kutoka hapa ni hii. That is the spirit. Simple. That hospital will be better be jenged very fast. Utile atu, we are not discussing. No.
We. So sasa Gen Z wa Kenya wanataka wajitengenezee hospitali yao wenyewe, public hospital ya Gen Z yenye unaenda ni free entry, unatibiwa free, eh? Kila kitu huko itakuwa ni free. Eh? Alafu wameenda far wakasema wanataka kulipa deni ya China. Wanataka watengeneze paybill ya China. Walipe deni ya China na wataki madeni, eh? Na 2027 kuna kivumbi inatoka. Wanasema wanataka Gen Z akuwe president. Ingekuwa majamaa wawili hawakutusaliti hawa kina Kebaso na angekuwa hawakutusaliti wale majamaa wale. Sasa wangekuwa kwa topic ya mbele, wangekuwa mbali sana. Anyway, mmesikia kuna paybill inatengenezwa ya kuchanga pesa ya kujitengenezea hospitali, hata kama ni 2 bob, kila kitu inawezekana. Kila kitu inawezekana. Eh? Na umesikia pia kuna fununu ya kujitengenezea state house ya majenzi. Ama mjasikia hiyo pia? Eh? Kwani mko nyuma aje nyie?
My people, breaking news. Mumesikia kuna watu wanataka kudonate shamba tujenge our own hospitals as Kenyans. Gen Z's power. And let me tell you, I know at this point politicians are just watching from a distance, thinking on how they can sabotage everything. But let me tell you, these particular people, we've given them time, but they've done nothing. Punda imechoka kupanda mlima. Wacha tushuke sasa. Hey, Kenyans, I just love this spirit, this unity, this love that we are literally trying to show each other. And let me tell you, united we stand, divided we fall. No matter what, let's stand still for each other so that we can actually brighten our own future. Because with these people, tunaelekea kubaya.
Are we together, my fellow Kenyans? Aluta, aluta.
Kama Wanjigi asha provide shamba ya kujenga hiyo hospitali, si tujenge hiyo hospitali? Si ni hesabu rahisi hapa. Vijana tuko wangapi? 18 million, sawa? 18 million kila mtu atoe soso, hiyo ni 1.8 billion. 1.8 billion tupige times 3 siku tatu. Hiyo ni 5.4 billion. Siku tatu tushatengeneza hiyo modern, sijui ultra modern na hospital hiyo wanaita. 5.4 billion in 3 days. Tushatengeneza hiyo nini wanasema, hiyo modern hospital. Na hiyo ni siku tatu. Tukasema ni shughuli rampage ya mwezi moja, tutatengeneza mbili mbili kwa kila ta province. Wewe majamaa tuchangamuke bana. Hii 6 billion si kitu ya kutushtua.
Ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele.
Game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii, maana sio kwa huu mnara ulioingia.